Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, katika habari kuu hii leo tunaanza na hii taarifa kutoka kule mkoani Njombe. Mkoani Njombe tunapata taarifa hii ya baba amua mwanae na kumtupa. Jeshi la polisi mkoani Njombe linamshirikia Ambwene Sanga mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni baba wa kambo wa mtoto Mesia Kaduma mwenye umri wa miaka 5 na mwenzake Marco Mbilinyi mwenye umri wa miaka 32 wakazi wa Imalilo wilayani Wangombe kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mtoto Mesia na kumtupa korongoni. Akizungumza katika tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Njombe Hamisi Isa amesema huyu mtoto wa kambo anasoma shule ya chekechea Imalilo, alipotea na alivyopotea akawa anatafutwa mpaka serikali ya kijiji ikahusisha wanafunzi na wanakijiji kumtafuta. Ndipo mtoto huyo alipokutwa korongoni akiwa amekatwa na ana majeraha makubwa 9 kwenye kichwa chake na wadudu kama sisimizi na siafu walisha mpanda mwilini mwake na kujipatia chakula. Jambo la kushangaza, na baba wa kambo wa mtoto huyo aliungana na wananchi kwenye msako wa kutafuta mwili wa mtoto huyo wakati ni miongoni mwa waliohusika na mauaji. Hii ni roho mbaya ama ni chuki, huwezi kusema ni wivu wa mapenzi, kwa sababu mwanamke aliyekuwa naye tayari alikuwa amemzalia mtoto. Kamanda Isaac amesema jeshi hilo linatarajia kuwapeleka mahakamani watuhumiwa hao pindi upelelezi utakapokamilika. Na jicho letu katika habari kuu linatuangazia kule Mbeya. Mbeya tumeweza kupata afisa wa ustawi wa jamii wa kituo cha mahabusu ya watoto kilichopo Kabwe, kata ya Iyela jijini Mbeya, Gloria Kibila mwenye umri wa miaka 38 amekutwa ameuawa kwa kunyongwa na watu wasiojulikana kwenye nyumba yake ambayo ipo ndani ya eneo la kituo cha mahabusu hiyo. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema watu wawili wanahojiwa ili kubaini chanzo cha mauaji. Mwili wa marehemu umesafirishwa kwenda Bukoba, Kagera kwa ajili ya maziko. Ni taarifa kutoka kule Mbeya, anyongwa na watu wasiojulikana kwenye nyumba yake. Nayo kuna taarifa hapa mezani inasema kwamba amuua kaka yake wakigombana kuhusu kulisha mifugo. James Sindo mwenye umri wa miaka 16 anatafutwa na polisi kwa tuhuma za kumuua Zakayo Sindo kutokana na ugomvi bayana yao juu ya kupeleka ng'ombe mifugo porini kwa ajili ya kuwalisha. Watoto wamefanya tukio hilo mbele ya baba yao Paulo Sindo, ambaye alipojaribu kwenda kuamua alikuta mdogo ameshamchoma kisu kaka yake. Paulo amesema hadi sasa hajui James alipo, lakini ameshatoa taarifa polisi na kwa wazee wa ukoo. Ni taarifa hiyo kutoka kule mkoani Njombe, amua kaka yake wakigombana kuhusu kulisha mifugo. Tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, katika sakata la kuwania kiti cha unaibu spika wa bunge, huyo ni Zungu Kigwangalla na Mwinyi wajitosa unaibu spika. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hamisi Kigwangalla na Musa Zungu na Abdalla Ali Mwinyi wamejitosa kuchukua fomu za kuwania nafasi ya naibu spika wa bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania kufuatia aliyekuwa naibu spika wa bunge hilo Dr. Tulia Ackson kuchaguliwa kuwa spika wa bunge. Naye mke afia kwenye gesti ya mumewe. Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina moja tu la Naomi, mkazi wa mji mdogo Katoro wilayani Geita mkoani Hapa amekutwa amejinyonga kwa kamba ya manila ndani ya choo cha nyumba ya kulala wageni inayomilikiwa na mumewe. Kamanda wa polisi mkoani hapa, huyo ni Henry Mwaibambe, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema polisi wanaendelea na uchunguzi wa kifo hicho. Tukio hilo limetokea Februari tarehe 3 mwaka 2022 saa 12 jioni baada ya mwanamke huyo kufika kwenye nyumba ya wageni na kumtaka mmoja wa wahudumu amsaidie mtoto mwenye umri wa miezi 4 kwa kuwa yeye anajisikia vibaya. Akizungumza tukio hilo na mhudumu wa nyumba hiyo aliyejitambulisha kwa jina la Monica Paul, amesema mke wa mwajiri wake alifika kwenye eneo hilo saa 8 mchana na kumtaka amsaidie mtoto ili yeye aweze kupumzika kuwa hayuko vizuri kiafya. Naye mtoto aliyeanguka kisimani huko nchini Morocco afariki dunia. Ni siku yenye majonzi. Mvulana mwenye umri wa miaka 5 Ryan aliyeanguka kisimani wakati anacheza katika mji wa Tamaroti nchini Morocco amefariki dunia. Taarifa ilitolewa pindi baada ya Ryan kutolewa kwenye kisima cha mita 32 sawa na futi 104 alipokuwepo kwa siku 4. Baba yake Ryan alikuwa akitengeneza kisima hicho kabla ya mtoto wake kutumbukia ndani. Shughuli za uokoaji zilikuwa zikiongozwa na mkurugenzi wa ulinzi nchini Morocco, mfalme wa Morocco Mohamed V1 amewasiliana na wazazi wa mtoto huyo moja kwa moja na kutoa risala za rambi rambi. Na katika michezo na burudani, viwanjani, tunaweza kuangalia katika ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2022 leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2022. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo tutaweza kuchuana leo katika mtanange huo. Hapo tunaanza kupata timu ya Geita Gold Football Club vs Polisi Tanzania, ambayo hiyo game litapigwa kule katika viwanja vya Nyakumbu Geita muda majira ya saa 10 jioni. Hivyo hivyo uwanjani tutaweza kushuhudia kabumbu kati ya Namungo Football Club na Mtibwa Sugar, ambao hilo game litapigwa katika viwanja vya Ilulu kule Lindi, ambayo game nayo itachezwa saa 10 kamili jioni. Pia tutaenda kuangalia wale mabingwa watetezi wa Tanzania Bara, hawa ni Simba Sports Club wakikipiga visi timu ya Mbeya Kwanza, ambayo huo hilo game litapigwa katika viwanja vya Benjamin Mkapa kule jijini Dar es Salaam. Game hiyo itapigwa saa 10 kamili za jioni. Bila kusahau hawa manguli kabisa wa Kagera Sugar nayo imeweza kushinda mechi 2 mfululizo katika viwanja vyao vya nyumbani kule Kaitaba Stadium Bukoba, Kagera. Naye striker wa Simba Sports Club, huyo ni mzee wa kuwakela Bernard Morrison, yamsimamisha kwa muda Bernard Morrison. Simba yamsimamisha kwa muda Bernard Morrison. Hiyo ni Simba Sports Club imemsimamisha kwa muda mchezaji wake Bernard Morrison hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Klabu hiyo imesema Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, kinyume na utaratibu. Simba imesema mara ya mwisho alitoka kambini na kupewa maelekezo kuwa asirejee hadi atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu Balba Gonzalez, ila hakutii maagizo na kuendelea kukaa nje ya kambi. Hivyo klabu imemtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu, na akishindwa hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Naye Mo Dewji awa unfollow wachezaji wa Simba. Huyo ni Mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji amewa unfollow wachezaji wote wa timu hiyo ambao alikuwa amewafollow kwenye mtandao wa Instagram. Na mamlaka ya hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania, hiyo ni TMA, imesema hakuna uwezekano wa kimbunga Batsirai kufika pwani ya Tanzania. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA imetoa tahadhari ya uwepo wa kimbunga Batsirai katika maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Kimbunga hicho kilijitokeza Januari tarehe 27 mwaka 2022 na kimesogea kisiwa cha Madagascar. Mamlaka hiyo imesema uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kutokuwepo kwa uwezekano wa kimbunga hicho cha Batsirai kufika katika pwani ya Tanzania. Hivyo maeneo yanayotarajiwa kupata vipindi vya mvua kubwa kutokana na uwepo wa kimbunga hicho ni mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Morogoro, Pwani, Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.